Ni Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 10 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin nitakaye kusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Mwananchi Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Uhuru Ukweli Daima, Mtanzania, Fikra Kinifu, Mwana Sports katakia michezo na burudani, Bingwa na gazeti Champion. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Mwananchi, habari kubwa nasema kamati za maadili mwiba kwa wagombea zatoa adhabu ya kusimamisha kampeni za wagombea ubunge, madiwani na mmoja wa urais. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lissu asema tutalenga miradi inayogusa wananchi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini serikali kukabili ukatili wa kingono mitandaoni. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa nasema Chadema yasema hatuna kinyongo na Magufuli. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Cheyo asisitiza kumuunga mkono mgombea wa CCM. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini Zitto aruhusiwa kurejea kampeni. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Kujipatia nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema Magufuli kupokea bilioni 100 za madini. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. JPM ahamishia dozi majimbo ya Ilala leo. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini simu za milioni 700 za naswa kwenye fuso. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Naye Maalim Seif akiri ugumu kuishinda CCM. Habari unaipata katika ukurasa wa 7. Gazeti Uhuru ukweli daima, habari kubwa nasema Magufuli kutikisa tena da siku tatu mfululizo. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi kuondoa vikwazo kwenye biashara na uwekezaji. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Serikali itajenga vituo vya afya 1600 nchini. Hayo ni maneno kutoka kwa Samia Suluhu. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Ukijipatia nakala yako ya Uhuru ukweli daima. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa nasema JPM siku tatu da kufanya kampeni majimbo ya Segerea, Ubungo na Kawe. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini daktari atoa sababu wanaume kuongoza magonjwa ya akili. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Nikukumbusha mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya TimesMajira, kwenye Twitter account yetu ya TimesMajira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanasport. Habari kubwa nasema azungumza live na Mwanasport, ahitaji ya Simba aanika mechi za ubingwa, lakini awapa masharti nyota wake. Lakini Kazi asema sitaki mchezaji apoteze muda uwanjani kwani huleta tabu kwa timu. Naye huyu Kagere balaa tupo. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mwanasport. Bingwa, habari kubwa nasema 7 Simba wapewa dili, lakini Samatta ashindwa kuibeba Stars yapigwa 1-0 na Burundi. Lakini panga hilo Yanga, naye Carlinhos akiona cha moto. Ni maagizo maalum ya Kaze anaitua Jumatano. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Bingwa. Champion, habari kubwa nasema huku TFF wakimjadili Morrison afungukia ishu ya kuwakosa Yanga, lakini Waholanzi kumleta Kaze Yanga, na striker Simba afichua siri za kocha mpya Yanga. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Champion.
Mwananchi katika kurasa za nyuma ni michezo na burudani. Habari kubwa inasema Burundi yampa kazi ya ziada Ndayiragije. Kwa habari kama hiyo jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Morrison Miquissone waanikwa Simba Sports Club, yasema mgana huyo hurahisisha maisha kambini, lakini kamati ya TFF nayo kumjadili leo. Lakini Taifa Stars kichwa chini nyumbani. Habari hizi pia unajipatia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa nasema Burundi yalipa kisasi kwa Stars, lakini Mtibwa yatuliza mashabiki wake, naye kocha wa Yanga kutua Alhamis. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Habari Leo. Uhuru ukweli daima. Habari kubwa nasema Burundi yalipa kisasi Taifa Stars, naye Mugalu apotezea ufungaji bora, lakini kocha Mwambusi afunguka. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambayo ni gazeti linalotufungia magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani. Habari kubwa inasema Taifa Stars hoi, lakini Carlinhos aongezewa dozi Yanga. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nikukumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni ku like, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Uko na Jacqueline Martin katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Michael Muhina. Nikutakie siku njema.